Halo.
Au!
Dr. K, hebu tulia kwanza, kuna patient.
Daktari.
Eh, habari yako madam? Ni nini mgongo na tumbo?
Nzuri. Nimeuma mgongo na tumbo kutoka jana usiku sijalala.
Na tumbo? Aya, niambie ulikohoa mara ya mwisho lini?
Ah, daktari.
Ulikohoa mara ya mwisho lini? Unataka kutibiwa madam?
Nataka.
Na ulikohoa mara ya mwisho lini?
Jana usiku.
Kwa nini ulikohoa?
Ah, daktari.
Kwa nini madam, nakuuliza Rose, kwa nini ulikohoa madam?
Nilinyongwa na maji.
Kwa nini? Maji gani? Ulinyongwa na maji kwa nini? Haya, acha nikuambie, fanya hivi, hii maji ukunywe mara mbili siku mbili.
Daktari.
Shika hapa. Halafu usiongee na watu wiki mbili. Next. Twende.
Ah, daktari.
Tembea na Yesu madam, tafadhali usikunywe maji tena, utanyongwa. Next. Unakunywa maji hapo unakuja kuniambia. Ni nini tena?
Kichwa, kichwa.
Kwani leo ni lini Mungu tafadhali? Sasa wewe na wewe ulienda kunyolewa hivi. Unanyolewa hivi na mtu anakunyoa hivi unaumwa na kichwa. Unaona mimi sijanyolewa. Unanyolewa unaumwa na kichwa? Acha nikutibu wewe.
Eh?
Mtu anyolewa hivi wewe nakwambia wewe. Unaenda kwa kinyozi aje anakunyoa. Unaona kama nimenyolewa mimi? Nilisomea hii kazi wewe, nifanye hii kazi. Unaniambia ati umenyolewa hapa vibaya unaumwa na kichwa. Kaa vizuri oi. Kufunge vizuri. Hii kichwa yako, kichwa kubwa hivi unaenda kunyolewa hivi ati unanyolewa vibaya. Shikilia hapa, shikilia hapa.
Ni kichwa inaniuma.
Next, tembea na Yesu juu nakwambia wewe, enda unyolewe vizuri.
Kichwa.
Next. Sasa nione mwingine atakuja. Ala. Wewe na wewe, hii ni kaswende hii. Shida yako ni gani tena?
Kaswende tena.
Madamu nakaa mtu ako na kaswende madamu.
Naumwa, tumbo inaumia hapa chini.
Ah, madamu. Hey. Oh, pole sana sikuwa nimeona. Unajua hizi vitu lazima watu wamenikula kichwa vibaya. Mwingine anakuja hapa akiumwa na kichwa anasema ati anaumwa na kichwa na nikunyolewa vibaya.
Hebu nitengeneze, naumwa na tumbo.
Unataka kutengeneza? Oh, unaumwa na tumbo? Ah, wewe sasa venye wewe tutafanya, niko na stakabadhi hapa naona tutaifunga ndio isisikie uchungu tena, si ndio?
Ha?
Si unataka kutibiwa? Madam, nataka nikutibu madam. Si unaumwa na tumbo madam? Nataka nikutibu madam. Tulia hapo nikuti. Hii ilitoka Australia, hii inakuwa kali sana. Ni dawa ya mende, dawa ya tumbo, dawa ya kila kitu. Kanafunguliwa wapi haka? Nashindwa haka kakitu kanafunguliwa wapi haka?
Sasa hizi nini unataka kunifunga daktari?
Madam, nataka kukufunga madam.
Nakwambia ni tumbo na unanifunga sijui hizi madawa za mende nini. Ah, ndaenda hosi ingine, sio hii peke yake.
Madam si hizi dawa zilitoka. Hizi dawa zilitoka.
Na ufunge hosi.
Walai jo, hizi dawa zilitoka Australia madam. Kai. Kwani leo ni siku gani walai? Next. Yaani siku mbaya sana leo, hata sioni kama. Yaani uko na syphilis wewe na kijana wewe nakwambia uko na syphilis ukiwa mdogo hivi ukifikisha miaka kadhaa. Wewe hata utafikisha miezi 3 wewe kijana, na nakwambiaga wewe. Hizi maneno uachane nayo wewe walai. Sasa ukinyolewa hivi ati uvutie wasichana uko na syphilis wewe unadhania maisha itaenda aje wewe? Unavaa tu suti hapa kaka mzee wewe. Nimefunga kazi toka uende.